Ni siku nyingine tena, ndugu mtazamaji wetu wa JOA Channel, tunakutana leo. Tutakuwa na mada inayozungumzia perfume, kwamba je, unajua faida na madhara ya matumizi ya perfume tunazozitumia? Basi kabla ya kuendelea, nikukumbushe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, gonga alama ya kengele na subscribe kwenye channel yetu. Itakusaidia kupata mada zetu mbalimbali za maisha tunazopita na kuzichambua. Kama nilivyosema, leo tutazungumzia kuhusu matumizi ya perfume. Perfume si kitu kibaya, na kila mtu anapenda kunukia vizuri, kila mtu anapenda aone watu wakiona akinukia vizuri. Na unafahamu kwamba perfume zinatengenezwa na miti mbalimbali, ni mchanganyiko wa miti mbalimbali. Kitaalamu sisi tunaweza kusema inatengenezwa na miti shamba ya, lakini pia kuna perfume zinazotengenezwa zinaongezwa na baadhi ya mafuta kutoka kwa wanyama mbalimbali, ndio zinazotengenezwa kitu kinachoitwa perfume unachokiona. Zamani wakati nikikua, nilipata kuelezwa na mtu mmoja kwamba unajua perfume, kuna watoto wadogo wachanga wale wanaokufa wanachukuliwa wanachanganywa humo kwenye perfume, ndio maana zinakuwa hivyo. Nikawa na uoga wa kutumia perfume kwa sababu hiyo, lakini nimeendelea kukua na kujifunza na kuelewa zaidi juu ya perfume. Sasa kwa yale machache ambayo nimekwisha kuyajua, ninapenda kushirikiana na wewe leo. Perfume si kitu kibaya, ni kitu kizuri. Hata mimi pia natumia perfume. Lakini ninataka tu kushare na wewe kwamba je, unajua madhara ya perfume? Watengenezaji wa perfume wanajua, yani pamoja na kuweka na miti mbalimbali ambayo nimeisema, lakini kuna vitu vingine ambavyo wamevichanganya ndani yake. Hivyo vingine ni siri yao, wanajua wao wenyewe walivyotengeneza perfume zao, hiyo ni siri yao. Lakini kwenye swala la imani, perfume ni zaidi tu ya kuchukua na kujipulizia mwilini kwako. Perfume zimetengenezwa katika harufu mbalimbali. Ndio maana unakuta perfume unaweza kukuta kuna zaidi ya harufu ya 100 za perfume mbalimbali kabisa. Zingine zinakaribiana, zingine hazikaribiani kabisa. Zingine ni kali, tunasema zingine zimepoa. Yaani hivyo. Na perfume zingine zinauzwa bei ghali kweli, kwa sababu hata kuzitengeneza ni gharama sana. Kuna perfume mpaka 500,000, 800,000, milioni 1.5, milioni 2. Kuna perfume milioni 5. Na unaweza kushangaa kabisa mtu akatoa milioni 5 akanunua perfume. Wewe unaweza kumshangaa. Lakini ndugu yangu, naomba usishangae wala isiwe jambo la kukushangaza. Isipokuwa unapaswa ujifunze jambo lililoko ndani ya mtiririko huo. Perfume zimewekwa kuwa na harufu ya sigara, harufu ya pombe, lakini pia vile vile harufu ya mahaba. Kwa hiyo kuna perfume zimetengenezwa maalum kabisa. Mtu akipita hapa unaisikia harufu kabisa ya pombe imepita hapa. Na kuna mtu anapenda ile harufu namna hiyo. Si ajabu mtu alikuwa sio mlevi, alafu wewe kesho unakuja unaanza kusema mimi nashangaa mke wangu amekuwa mlevi, mume wangu amekuwa mlevi, sijui imekuwaje. Kuna kitu kimepita mahali, amekaa mahali, hiyo harufu ambayo perfume ambayo imetengenezwa na hiyo harufu nyuma yake ikiwa imesukumwa na nguvu ya ulevi, inamwingia huyu mtu taratibu. Anajikuta anakwenda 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 anasogea. Ndio wale kesho mtasema yani amekuwa mlevi mpaka analala kwenye mtaro. Mwingine alikuwa hatavuti sigara, Amepita mahali hapo mtu mwenye harufu ya sigara, imekwenda imemsukuma, imemsukuma, imemsukuma. Anaanza kujisikia anatamani kuvuta. Na kesho mnaanza kumuona ameanza kuvuta sigara. Mnashangaa imeanzaje? Perfume aliyoisikia ambayo ilitengenezwa ikasukumwa na hiyo nguvu imempata na imeingia kwake, imetengeneza kile ambacho kimetengenezwa. Kwa hiyo ninachokuambia kwamba ni vitu vinatengenezwa na roho fulani nyuma yake. Kuna perfume zinaitwa za kuchochea mapenzi. Yaani perfume ya kuchochea mapenzi, inachochea mahaba. Sasa unaweza kujiuliza perfume imetengenezwa kuchochea mapenzi imekuwaje? Kwa hiyo ziko zimetengenezwa, zipo nyingi tu na tunazitumia pasipo kujua. Kwa sababu umezikuta dukani, umeisikia harufu yake, umechukua, unaanza kuitumia nyumbani. Ndugu yangu, kuanzia leo jifunze jambo kuhusu matumizi ya perfume. Kwamba perfume zimetengenezwa na roho nyingine nyuma yake. Na ni kitu cha kawaida sana tunachokiona, lakini zina roho nyingine nyuma yake. Angalia, kunapokuwa na harusi, kunapokuwa na sherehe, kunapokuwa na makusanyiko, pia watu wengi wanaokusanyika pale kati ya wanawake na wanaume, mahusiano mengi yanaanzia hapo pia. Mengine hayaanzii hapo sio tu kwa sababu watu wamependana tu hapo ghafla, lakini yanaanzia hapo kwa sababu kuna harufu ya perfume imepita na kuna mtu hajakaa sawa alipokwenda kwenye sherehe, ile harufu ikampitia na baada ya kupita ikaingia, alivyoivuta imeingia kwake ikajenga kitu. Unashangaa mtu ameanza kugeuka, anamtafuta nani huyo aliyepita nayo perfume. Tayari akili yako inaanza kubadilika, inaanza kufikiri kwa habari ya kichocheo hicho cha mapenzi au cha uasherati ambacho kimewekwa ndani ya hizo perfume. Na watu wengi wamechukuliwa na hilo wimbi. Ndio maana leo nimeamua kushare na wewe hii kitu. Kinaonekana ni kitu kidogo sana. Tena hata watu wengine wengi hawajakitilia maanani wala kukiwekea, yani kukifikiri kwamba hiki kinaweza kuleta shida kubwa kiasi hicho. Lakini ndio maana nakwambia ukienda kwenye sherehe utakutana, mnakwenda kwenye harusi, mnasherehekea harusi ya mwenzenu, halafu kuna watu watano, 10 pia wanaanzisha mahusiano hapo hapo kwa sababu ya ile nguvu za perfume zilizopo. Kuna mtu alikuwa sio mlevi, anaanza kuwa mlevi kwa sababu ya nguvu ya perfume ambayo imeingia kwake. Kuna mtu alikuwa sio mvutaji, anaanza kuvuta sigara kwa sababu ya nguvu ya perfume ambayo imeingia kwake. Sasa yawezekana pia nikasema si perfume zote ziko hivyo, lakini perfume nyingi pia ziko hivyo. Umesikia sana na umejua sana kwamba kuna viumbe wasioonekana kama majini. Majini ni viumbe ambao hatuwaoni, lakini wakati mwingine unaweza ukawasikia uko mahali ambapo uko mwenyewe na hakuna mtu yoyote, na kama kuna jini akapita karibu ya kwako, utasikia kuna harufu. Kuna harufu inapita. Hiyo kitu mimi binafsi nimeshaishuhudia zaidi ya mara 3 mara 4 katika maisha yangu. Perfume hizi zinatengenezwa, watengenezaji wakijua nyuma yake wameweka mzigo gani kwa watumiaji. Kwa sababu majini wanapenda perfume, na kwa sababu hizo perfume zimetengenezwa kutokana na makubaliano ya roho hizo zinazoitengeneza. Ndio maana pia ukijipulizia marashi mazuri kabisa yanayopendeza na kuvutia, yani ukipita kila uliza wataalamu watakwambia unavuta pia ukaribu wa majini kwako. Ndio maana ukienda kwa mganga atakwambia lete udi tuchome pale. Hakunaga udi wenye harufu mbaya. Unasikia udi zote zina harufu nzuri. Lakini pia ili ujue nyuma ya perfume kuna shida gani, umeshawahi kuona kuna mtu akisikia harufu ya perfume anatapika.
Kuna mtu akisikia harufu ya perfume, yani unajua hali yake inabadilika, kichwa kinaanza kumuuma. Mtu mwingine akisikia harufu ya perfume anapata allergy kubwa kabisa, yani anapata pumu, anashindwa hata kupumua. Yani perfume ziko hivyo. Lakini kitaalam wataalamu watajustify kwamba sijui ni kwa sababu ya hii iliyowekwa humu, iliyowekwa humu. Ninataka kukutafakarisha kwamba nyuma ya hizi perfume kuna jambo lipo ambalo wewe unapaswa ulijue. Sasa nimekuambia perfume sio mbaya kutumia. Hata mimi mwenyewe natumia. Lakini ufanye nini basi? Nenda dukani nunua perfume. Maana hujui kama perfume hii ndio imewekwa nini au hii na nini au haina chochote. Imetengenezwa tu kwamba okay, mtu ajipulizie anukie vizuri. Hujui. Ukinunua perfume yako, ninachokushauri kabla ya kuanza kuitumia, nenda nao nyumbani, iweke pale kwanza. Kama unamwamini huyu Mungu ambaye ndiye Mungu wa kweli, ambaye Mungu ndo alimeumba mbingu na dunia, kama unamwamini, basi hiyo perfume iombee, ikabidhi kwa huyo Mungu, ili kama vikiwepo hivyo vilivyoko ndani yake viweze kutoka, ili kuacha salama unapotumia. Lakini nje ya pale unabeba, unaita roho nyingi, unaita viumbe wengi waje kwako kupitia perfume. Maana mtu atasema unajua, mtu huyu hakuwa hivi lakini leo amekuwa hivi. Na watu wanatafuta, wanafikiri mtu amerogwa, amefanya nini. Yaani kwenye perfume kumekaa kitu ambacho kimejificha kabisa. Lakini naomba leo ujifunze hicho, kwamba kwenye perfume kumebeba roho. Roho inaweza ikaambukiza kwako na ikafanya ikaharibu maisha yako kabisa. Ikaharibu maisha yako ya mahusiano, ikaharibu maisha yako ya ndoa, ikaharibu maisha yako ukawa mlevi, ikaharibu maisha yako ukawa mvutaji, yani yule ambao, yani hivyo. Kuna roho ambazo zimesukumwa ndani yake. Kwa ushauri wangu kwako, tumia perfume, lakini hakikisha umezichukua na kuiombea hiyo perfume kwa ibada, itoe ile nguvu iliyomo ndani yake ili utumie na ikuache salama. Hivi ni vitu ambavyo tunapaswa kujulishana, vinaweza kutuweka salama. Karibu sana tena tutakapokuletea kipindi kingine. Nimekuambia ukijisikia kuendelea kupata habari zetu, subscribe kwenye channel yetu, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kusaidie kujua kwamba tuna nini jipya. Kumbuka kila siku dunia inabadilika na tunajifunza vitu vipya. Tutakuletea kila siku vitu vipya ambavyo vimefichika kwa namna ya kawaida ambayo wewe huioni, lakini vile ambavyo tunajaliwa kujua tunashirikiana kwa pamoja. JOA Channel itaendelea kukuletea habari moto moto kila siku ili ujifunze. Asante kwa kunisikiliza. Ninakutakia Jumapili njema ya leo, wewe na familia yako, na muwe na wakati mwema, Mungu akiendelea kuwatunza. Nakutakia siku njema. Be blessed.